Wa kwamba rais wa TFF ana mapenzi na Simba na haya yote yanaharibika kwa sababu ya mapenzi yake. Rais wa TFF aliwahi kutamka, huu ni ushahidi mpaka ushahidi wa live kabisa tunao, wa video tunayo. Amesema rais wa TFF kwamba ikicheza Simba tutavaa jezi ya Simba, ikicheza Yanga tutavaa jezi ya Simba. Si ndio alivyosema? Ule ni ushahidi tunao, tunapeleka FIFA kule.
Ulimi hauna mfupa. Lakini ulimi hauna mfupa, kila mmoja anakosea.
Umesema ulimi hauna mfupa, lakini hiyo alidhamiria. Tayari kufanya mapinduzi, tuko tayari kuokoa mpira wa nchi, tuko tayari kuziokoa sheria za mpira wa nchi. Haiwezekani tu wahuni wachache wanataka kutuharibia mpira wetu na sisi tukubali. Na huyo mshenga wa JKT ni Jemedari Saidi Kazumari, huyu ndo mshenga.
Kazumari Mtipa.
Sasa tufiche tupate pesa maneno ya nini? Jemedari Saidi ndo mshenga.
Mmepata ushindi wa mabao matatu na ikionekana mmeupiga mpira mwingi sana, lakini kelele kubwa mnasema kwamba hamchezi mpaka hivi sasa. Bado siku kadhaa kuelekea katika mchezo wa dabi. Kwa nini mnasema mchezi mpaka hii leo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumepata ushindi mzuri, ushindi ambao wanayanga wanaendelea kuenjoy, wanaendelea kufurahi. Tumebakiza michezo miwili kwenye michezo iliyobaki ya ligi, mchezo wa Dodoma Jiji hapa nyumbani na Tanzania Prisons ambao tutakwenda kutumikia Mbeya huko. Hapa sisi hatuna mchezo wowote tena. Mtani sisi hatuchezi naye. Kwa nini tucheze naye wakati tunamtaka sisi akutokea? Na kitu ambacho kinasikitisha na taarifa nilizozipata kutoka mpaka Ujerumani, South Africa, Nigeria, wamekuwa wanasikitika kwa kile wanachokisikia kutoka Tanzania, kwamba mtu tayari kwa sababu zake yeye na baba yake wakaamua kutengeneza figisu za kukimbia tarehe 8, kisa wamejaa na majeruhi wengi, halafu wanatengeneza propaganda ili ionekane wao hawana makosa na wale viongozi wanawasapoti. Sisi binafsi hatuko tayari na hatutacheza mchezo huo kwa sababu Simba alitakiwa kutoa taarifa kwamba atakwenda kutumikia, atakwenda kufanya mazoezi, si ndio? Sheria na kanuni zinamtaka Simba atoe taarifa, lakini Simba hakutoa taarifa. Kama hujatoa taarifa kwamba unakwenda kufanya mazoezi ya mwisho, meneja wa uwanja unategemea kuruhusu aache kazi yake, na kati sheria iko wazi. Kulikuwa kuna shida gani Simba kutoa taarifa? Tunaona kabisa ni mpango mkakati ambao walikuja nao. Kwa hiyo lazima tukubali. Niwaambie kwamba Watanzania, Dar es Salaam Young Africans, Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee kupitia chini ya uongozi wa Engineer Hersi. Tuko tayari kufanya mapinduzi, tuko tayari kuokoa mpira wa nchi, tuko tayari kuziokoa sheria za mpira wa nchi. Haiwezekani tu wahuni wachache wanataka kutuharibia mpira wetu na sisi tukubali. Kuna kitu kilifanyika mara baada ya Simba kutoka kuleta timu tena masaa 8 za usiku wanatoa taarifa, na kisheria Simba alitakiwa afanye kitu kimoja cha maana sana. Simba alitakiwa atoe taarifa kwanza kwa barua, labda kwa kuandikia TFF na bodi ya ligi, pengine na Dar es Salaam Young Africans, umeelewa? Lakini hakufanya hivyo. Ametoa taarifa kupitia mtandao wake na viongozi wa mpira wetu wakafata, wakahukumu, wakapitisha kwa kutumia taarifa ya kwenye simu. Ni kitu ambacho kimetusikitisha sana Watanzania na watu wa mpira. Tunarudi kwenye sheria na kanuni zinasemaje? Sheria na kanuni. Kwanza kabla kwenda kwenye sheria na kanuni, nani aliyemzuia Simba? Kwanza Tanzania sisi tuna uoga wa Tanzania. Sehemu yoyote alipo askari, sehemu yoyote alipo jeshi la ulinzi na usalama, kuna amani ya kutosha sana. Maaskari walikuwepo wengi sana pale, kulikuwa kuna amani ya kutosha. Kwa hiyo kama utasema kwamba kuna vurugu ilitokea, mtu namba moja ambaye anatakiwa kushtakiwa ni Simba. Kwa sababu Simba kwenda kufanya mazoezi bila taarifa, hiyo ni vurugu. Umevunja sheria, wewe ni mharibifu, wewe ni vurugu. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao wanatuharibia katika nchi hii ni Simba. Waling'oa viti, si ndio? Wakaharibu. Wanakuja tena kuvamia uwanja Benjamin Mkapa bila taarifa, ni vurugu hizo.
Tumeona baadhi ya wachambuzi wanazungumza sana vitu vingi sana kuelekea katika mchezo huo, endapo bodi ya ligi ikichutama kama alivyosema kwenye interview moja Baraka wa Kitenge kwamba bodi ya ligi na TFF wanatakiwa wachutame kuomba radhi endapo wakiweza kufanya hivyo. Na nyie kama Dar es Salaam Young Africans kupitia uongozi wenu, unadhani kwamba wanaweza kukubali na mchezo mkacheza?
Barua ya Dar es Salaam Young Africans ilijieleza wazi, na hili tunataka tuwaambie Watanzania, kama ulikuwa hujui, miongoni mwa vitu ambavyo vimeleta fedheha sana, fedheha, unyanyasaji wa hali ya juu ni pamoja na viongozi wa bodi ya ligi. Viongozi wa bodi ya ligi wametunyanyapaa na Dar es Salaam Young Africans, wametuonyesha vitendo ambavyo ni vya yani tuseme kama yani vitendo vya tuseme vitendo vya kinini, umeelewa? Vya kutunyanyapaa. Kwa sababu gani? Wewe unatusimamia sisi wote kwenye ligi kuu, si ndio?
Baada ya kuwa sisi tumeona kilichofanyika sio sahihi, tuliandika barua, tumeipeleka, sio taarifa kwenye simu wala kwenye mtandao wetu, tumepeleka barua huku tukiomba wakae chini na sisi watusikilize kesi yetu. Lakini walijua rufaa ni siku 21. Zikipita siku 21 hauna sehemu yoyote ya kwenda. Wameipokea barua kwa makusudi mazima, wakaamua kuiweka mfukoni, wakaiweka kwenye kabati. Tunasubiri kama tutaitwa, hakuna. Kilichofuata ni sisi kuandika, ni kwenda kasi, sababu tushajua baba huku ndani katufanyaje, katukataa, tukaamua kwenda kasi. Sasa kule kasi tumekwenda tukiwa tunajua kabisa tutarudishwa, umeelewa? Sasa tulichoamua sisi, wewe si bodi ya ligi, wewe si TFF, tunataka tuone wewe na sisi nani wa kwanza kuzaliwa.
Kwa direct msimu huu mnakosa ubingwa.
Hatuchezi. Kama watapa Simba wape, lakini sisi hatuchezi nao. Kama utaona ulichokifanya wewe pamoja na kushirikiana na Simba kukimbia tarehe 8, kama utaona inakupendeza wape ubingwa, lakini sisi hatuna mechi nao. Kwa nini tucheze nao wakati tuko uwanjani sisi? Au kuiona Yanga anafanya mazoezi?
Umeiona?
Uliiona? Simba alikuwa wapi? Alikuwa nyumbani tu ana enjoy tu na wanawake zake. Sasa kwa hiyo tunataka sisi tukafanye nini? Na sisi tarehe 15 kwanza tutakuwa tuna enjoy home huko.
Sawa. Mchezo unaofuata baada ya mchezo huu kupata ushindi dhidi ya JKT Tanzania katika michuano ya CRDB Federation ambako mai wenu ndo mnamtaka kupitia huko ndo mnaweza mkaruka naye. Utakuwa ni mchezo namna gani na JKT? Tunaona mchezo uliomalizika mtoka nao sare.
Ya, utakuwa ni mchezo mzuri, utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu tunaona JKT hasa mchezo wa leo wamekuwa na good performance. Wameshinda goli 3-1. Tumewafuatilia na tumewaona. Lakini tuwaambie kwamba mkubwa ni mkubwa. Umeelewa? Mimi kwangu mimi binafsi nasema kwamba Mshenga atakuwa kwenye nchi ngumu sana. Kwa nini nasema kwenye nchi ngumu sana? Kwa sababu anatoka huko anaenda kupigana vita nyumbani kwa mtu. Yaani anakuja bila silaha yoyote, ananikuta mimi niko nyumbani na silaha zote. Yaani hakuna namna yoyote zaidi ya kumpasua na kumuua.
Kwani wewe Tanga ni nyumbani?
Nyumbani kule ndo wanayanga walikojaa kule. Sio, umeelewa? Dar es Salaam Young Africans Tanga yote kule kuna wanayanga kama 3800. Sio, umeelewa? Yaani wote wanatanga walioko kule.
Bwana Captain, mimi hapo nijuze kitu hapo. Huyu mshenga anazungumzwa ni nani?
Mshenga ni JKT. Na huyo mshenga wa JKT ni Jemedari Saidi Kazumari, huyu ndo mshenga.
Kazumari Mtipa.
Sasa tufiche tupende pesa maneno ya nini? Jemedari Saidi ndo mshenga. Kwa hiyo tunamuagiza mshenga, fikisha salamu kama njiwa, ukawaambie watakapocheza na Singida wahakikishe wanashinda. Wakifungwa wametukimbia tena kwa mara ya pili.
Kwa nini mnamtumia jemedali kama mshenga wenu kufikisha salamu kwa mai wenu?
Kwa sababu Jemedari Saidi si ndo anayetumika katika kuharibu mpira wa nchi hii. Umeelewa? Yaani pale kwenye nyeupe yeye Jemedari anaweka nyeusi.
Anaweka nyeusi.
Si unanielewa? Na ndio maana nawaambia Watanzania, kama una mwanao ana ndoto za kuwa mchambuzi, hakikisha usimsikilizishe klipu yoyote ya Jemedari Saidi. Asije akafuata mienendo ya Jemedari Saidi, atakuwa amekwenda kupotea. Sababu Jemedari Saidi ana njia kama za mwanasheria ambaye anajua kabisa huku ninakokwenda mimi na huyu mteja wangu sio sahihi, lakini anatumia ujanja ujanja mwingi, wale wajanja ujanja wa mjini. Kwa hiyo anatumia ujanja mwingi kupotosha. Anawaambia watu kuna sheria inayosema usipofanya mazoezi goma. Sio yeye aliyewaambia. Wewe niambie wewe kwenye kanuni ipi inayosema ukizuiliwa kuingiza timu kufanya mazoezi ukagome? Sheria ipi? Kanuni ipi? Na nikwambie kitu kimoja. Kawaambia Watanzania, Dar es Salaam Young Africans ina viongozi wenye busara na hekima na huruma. Lakini kama tungekuwa hatuna huruma sisi, hata rais wa TFF huyo hapa tungemshtaki sisi FIFA kule. Angeondolewa pale. Hii yes. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Sheria ya FIFA inasema ukionekana kuwa na viashiria vya mapenzi ya timu fulani na wewe ni kiongozi, unatakiwa uondolewe. Lakini tuna ushahidi wa kwamba rais wa TFF ana mapenzi na Simba, na haya yote yanaharibika kwa sababu ya mapenzi yake. Rais wa TFF aliwahi kutamka, huu ni ushahidi mpaka ushahidi wa live kabisa tunao, wa video tunayo. Amesema rais wa TFF kwamba ikicheza Simba tutavaa jezi ya Simba, ikicheza Yanga tutavaa jezi ya Simba. Si ndio alivyosema? Ule ni ushahidi tunao, tunapeleka FIFA kule.
Ulimi hauna mfupa. Lakini ulimi hauna mfupa, kila mmoja anakosea.
Umesema ulimi hauna mfupa, lakini hiyo alidhamiria kwa sababu ya mahaba yake. Lakini pia ushahidi mwingine, hata mheshimiwa rais wetu alisema, na kufahamu wewe Karia ni Simba wewe. Kiongozi mkuu anamfahamu.
Sawa.
Tukichukua zote hizi tukipeleka FIFA kule, Hayupo.
Wachambuzi gani ambao wewe unawapenda kuwatazama unaona kabisa hawa wanazungumza ukweli mpira wa miguu?
Anaitwa Ibrahim Ambokile, bonge moja la mchambuzi.
Mashine ya Mjerumani.
Mwenyezi Mungu akubariki sana. Chuma cha Mjerumani kile pale kikiunguruma unaona kweli ana fakti. Alisema Ibrahim Ambokile na nukuu maneno yake. Bodi ya ligi mnasema kwamba Simba na KMC wamekaa kwa pamoja wakakubaliana mchezo wa utoe Tabora, wavunje sheria na kanuni waulete hapa. Unaporuhusu hawa watu wakubaliane, sio upangaji wa matokeo. Uliwahi kuona wapi watu wanakaa wanakubaliana? Nenda kamsikilize vizuri Mkalaboka, Zuberi Mkalaboka, nenda kamsikilize vizuri, utamuona fakti anazozitoa. Kamsikilize Hans Rafaeli, hao ndo wachambuzi. Kamsikilize Salamba, hawa ndo wachambuzi ambao wanaweza wakaiokoa nchi katika swala la mpira. Mama mchunge mwanao, aende akamsikilize Ibrahim Ambokile. Mama mlinde mwanao, akamsikilize, aende akawasikilize wakina Zuberi Mkalaboka, akamsikilize Hans Rafaeli, asije akasubutu kwenda kumsikiliza Jemedari Saidi. Umeisha mama, rushwa hiyo umeisha. Jemedari Saidi anaishi, kwa hiyo mwanao atakwenda kuishi kwa